Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump hatimaye aagiza watoto waliotenganishwa na wazazi wao wajumuishwe nao kwa mujibu wa tamko alilotoa katika baraza la mawaziri. Wakurdi wategemewa kubadili mkondo wa uchaguzi nchini Uturuki. Je, wana uwezo huo? Ndoa za kifahari na mahari zinaleta wasiwasi, kwani wengi baada ya ndoa hizo husalia na mzigo wa madeni. Nchini Uganda, wanasiasa wanalivalia njuga swala hilo.
Na katika michezo, baada ya fedheha tupu katika mechi ya ufunguzi, Nigeria wajiandaa kesho kukutana na Iceland. Je, ndiyo itakayowakomboa sura zao au nao pia watafunganya virago?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ikikuletea dakika 30 za michezo, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Rais Trump amesema ameziagiza taasisi za serikali kuziunganisha familia za wahamiaji waliotenganishwa baada ya kuvuka mpaka kutoka Marekani kuingia Mexico. Inaripotiwa matamshi hayo aliyetoa wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ya White House. Mke wake Melania amefanya ziara ya kushtukiza katika maeneo mengine kule Texas ambapo watoto wameshikiliwa. Siku ya Jumatano, Bwana Trump ameagiza hatua za kuwatenganisha familia hizo zisitishwe baada ya kilio kikubwa kote duniani. Hata hivyo, haiko wazi ni lini, namna gani na kama watoto hao wataungana na wazazi wao. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Eneo hili la Rio Grande, Brownsville, Texas, ndio wahamiaji wengi huwa wanalitumia kuingia Marekani. Kila wiki baadhi ya watu huzama hapa, na wale wanaofanikiwa kupita basi wakifika wanakamatwa na kushtakiwa. Ni vituo kama hivi ambavyo watu wazima na watoto hutenganishwa na kusababisha yaliyotokea, zile picha za kusikitisha za watoto wakiwa wamefungiwa kwenye matundu. Lawama za ndani ya nchi na zile za kimataifa zimekuwa nyingi hata kwa Bwana Trump mwenyewe. Hata hivyo, hakuregeza mwendo licha ya kubadilisha msimamo wake.
So we're keeping families together, and this will solve that problem.
Hivyo tunaziweka familia pamoja.
At the same time, we are keeping a very powerful border, and it continues to be a zero tolerance.
Hili litasuluhisha tatizo hilo. Wakati huo huo, tunaweka mpaka madhubuti sana, na sera ya kutovumilia kabisa wahamiaji itaendelezwa.
We have zero tolerance for people enter our country illegally.
Kamwe hatutavumilia watu wanaoingia nchini kwetu kinyume cha sheria.
Zaidi ya watoto 2,000 wametenganishwa na wazazi wao katika wiki za hivi karibuni, na kwa kweli hakuna ajuae itachukua muda gani kuwakutanisha tena.
It's going to be a Herculean task, if you will, because it's going to require a lot of transparency in finding out exactly where these children were separated from the families and where those parents are.
Itakuwa kazi kubwa sana kwa sababu kutahitajika kuweko na uwazi katika kuchunguza wapi hasa watoto hao walitenganishwa na wazazi wao na wapi waliko wazazi hao.
Mara nyingi makanisa huwa mstari wa mbele katika ustawi wa wahamiaji katika bonde la Rio Grande. Hivyo saa chache tu baada ya kalamu rais kufanya kazi yake, watu walikusanyika bila kujali mvua kufurahia mabadiliko yaliyofanywa na utawala. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mke wa waziri mkuu wa Israel ameshtakiwa kwa kosa la ulaghai. Sara Netanyahu anashtakiwa kwa kutumia dola 100,000 ambazo ni fedha rasmi zilizokusudiwa kutumiwa katika huduma za kuandaa vyakula katika makao ya waziri mkuu mjini Jerusalem. Mawakili wake wametupilia mbali mashtaka hayo wakisema ni ya kipuzi. Zaidi ya wabunge 150 hii leo wamejitokeza katika viwanja vya bunge ili kupima virusi vya ukimwi, hii ikiwa ni sehemu ya kuongeza uelewa wa ugonjwa huo na ikiwa ni mawazo ya kampeni ya miezi 9, mwanzo kabisa wa kampeni ya miezi 9 iliyopewa jina la Pima na Utibu, ambayo ni lengo la kuanzisha matumizi ya dawa kwa wale watakaobainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi huko nchini Tanzania. Mshauri wa kitaifa wa masuala ya usalama nchini Marekani John Bolton anatazamiwa kufanya ziara mjini Moscow wiki ijayo kwa minajili ya kupanga mkutano kati ya Donald Trump na Rais Putin. White House imetangaza kwamba Bwana Bolton atasafiri hadi mji mkuu wa Urusi baada ya kukutana na marafiki wa Marekani mjini London na Roma. Uturuki inafanya uchaguzi mkuu Jumapili hii na kura za Wakurdi walio wachache zinaweza kuamua nani atakuwa mshindi. Kura za maoni zinaonyesha chama cha AKP cha Rais Erdogan kinaweza kupoteza wingi bungeni. Yote yanategemea chama kinachopendelea Wakurdi cha HDP kitavutia kwa kiasi gani. BBC imetembea Uturuki kutoka Hakkari mashariki hadi upande wa magharibi. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Maisha ni magumu katika kijiji hichi cha milimani kusini mashariki mwa Uturuki. Wanakijiji hao wanasema serikali imeyafanya maisha kuwa magumu zaidi. Zamani wakipiga kura kijijini, lakini sasa kituo cha kupigia kura kimepelekwa umbali wa kilomita 17. Serikali inasema sababu ni kuzikinga kura dhidi ya wapiganaji wa Kikurd.
Baadhi yetu hatuwezi kusafiri, wengine ni maskini, wengine wazee sana kufanya safari, lakini hata ikilazimika kuwabeba tutapiga kura.
Sio hapa Hakkari tu, bali miji 19 ya Wakurd vituo vya kupigia kura vimehamishwa au kuunganishwa. Upinzani unasema kura zinaweza kuibiwa na wapigaji kura kutishwa. Chini ya hali ya dharura, Uturuki inakabili uchaguzi wenye mashindano makali na kila kura ni muhimu, na kura za Wakurd huenda zikaamua nani atashinda. Makubaliano ya kusitisha mapigano na Wakurd yalipomalizika mwaka 2015, iliwekwa amri ya kafyu katika miji kadhaa na jeshi lilifanya operesheni kubwa. Tena kikaandamwa chama cha HDP kinachopendelea Wakurd. Serikali inakituhumu kwamba kina uhusiano na PKK. Wabunge 9 wako gerezani hadi sasa pamoja na mgombea urais Selahattin Demirtas. Hivi karibuni Rais Recep Tayyip Erdogan aligusia kurejesha hukumu ya kifo kwa sababu ya Demirtas. Mkewe Basak anasafiri maelfu ya kilomita kumzuru kwa saa moja tu.
Yani buna tam bir yarışta
Demirtas yuko gerezani na anafanya kampeni kutokea gerezani akijaribu kushindana, na katika uchaguzi wa urais anashindana na wagombea wengine wa urais.
Mjini Istanbul, katika mkutano muhimu wa HDP siku chache kabla ya uchaguzi, watu wanamwangalia Bwana Demirtas akitoa hotuba. Hotuba ilirekodiwa akiwa kizuizini. HDP inahitaji kushinda kura zaidi ya 10% ili kuweza kuingia bungeni. HDP ikishindwa, kiti hicho kitakwenda kwa chama cha AKP cha pili kinachopendwa katika eneo la Wakurd. Kwa hivyo kura za Wakurd huenda zikaamua nani atashinda. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Trump ametangaza kwamba ameagiza mashirika ya serikali kuziunganisha tena familia za wahamiaji baada ya kuvuka mpaka na kuingia Marekani kutoka Mexico. Amechukua hatua hiyo siku moja baada ya kubadilisha msimamo wake kuhusiana na sera ya kuwatenganisha watoto na wazazi wao mpakani. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema kuna uwezekano wa kuwa na serikali ya mseto ikiwa chama chake hakitaweza kupata ushindi wa moja kwa moja katika uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumapili. Naam, kuna mtindo mpya unaoanza kupata maarufu nchini Uganda. Kote nchini wanandoa wanazidi kufanya harusi za kuvutia zenye gharama ya juu zaidi. Lakini hali huwa vipi wakati ndoto hiyo ya harusi ya gharama ya juu husababisha ufujaji wa fedha? Alex Mureithi anasimulia zaidi.
Mwaka huu nchini Uganda, wanandoa 250,000 watafunga pingu za maisha. Miaka 10 iliyopita, Joyce na Ronald walifunga ndoa kwa misingi ya kitamaduni na kama baadhi ya raia wa Uganda, sasa wanaamua kufanya sherehe ya pili, harusi kubwa ya kifahari kanisani. Wamealika wageni zaidi ya 1500. Harusi nchini humu sasa ni biashara inayonoga mno, nguo za kifahari, ukumbi mkubwa na pia gharama ya juu. Harusi kama hii inagharimu karibu dola 100,000 za Marekani.
Wanandoa wengi kwa kawaida huwa na harusi ya kitamaduni ambayo inajumuisha bwana harusi kumlipia mkewe mahari, na kwa sababu ya ndoa za kifahari zinazoenziwa sana siku hizi, sasa watu wanakabiliwa na mzigo wa ziada wa kifedha. Moses na John walitumia dola 10,000 za Marekani katika harusi yao, na nusu ya pesa hizo zilitumika kulipa mahari. Bado wana deni la dola 4,000.
Imeleta shida nyingi, matatizo na kunipa shinikizo, hasa baina yangu na mke wangu.
Hata unaweza kuzongwa na mawazo kama mke, unajisikia kama mume wako hawezi kuitunza familia.
Kwa jitihada za kupunguza gharama za kupanga harusi, baadhi ya wanasiasa wanapendekeza mabadiliko ya kisheria ili kufanya malipo ya mahari kuwa kwa hiari.
Kwanza kabisa tunahitaji kufanya mahari kuwa sio kitu cha lazima kulipwa.
Kama mhubiri, ninawajua vijana sasa hivi ambao wana nia ya kuolewa au kuoa.
Na gharama hiyo inawabadili mawazo?
Naam.
Ingawa Moses na Joan daima watakuwa na kumbukumbu kuhusu siku yao ya harusi, wanaounga mkono wanasiasa na wanandoa wanaojaribu kutafuta njia mpya ya kutafuta jawabu ya kuunganisha utamaduni na hali ya kisasa, hasa bila kujidhuru kifedha. Alex Mureithi, BBC.
Na kutoka Kampala sasa naungana naye Scarlett Mbecha, mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere, akiwa studio zetu za BBC huko Kampala. Karibu. Gharama za harusi zinazidi kuongezeka sana na nyingi ni za siku moja tu.
Asante.
Unadhani ni wakati sasa mahari ziondolewe?
Asante sana. Nadhani sasa wakati umefika wa hizi gharama za mahari kuondolewa, kwa sababu ukiangalia mfumo ulioko wa kiuchumi sasa, haina haja kufanya harusi kwa mikopo, kulipa mahari kwa mikopo, alafu baadaye nyinyi kama wanandoa mnabaki mkiwa na mikopo ya kulipa miaka 4, miaka 5 baada ya harusi au baada ya kumaliza kulipa hiyo mahari. Kwa hivyo ni bora sana ikiwa kulingana na hali ya uchumi iliyoko, hii maneno ya mahari ingeondolewa, harusi au ndoa iwe ni baina ya kuelewana, isiwe ni kama mwanamke anauzwa.
Labda kulipa mahari ni swala linaloendelea na ni la mila tangu mababu zetu karne nyingi tu. Unadhani jamii kweli itakubaliana na swala hilo la kuondolewa mahari?
Kukiwa na elimu ya kutosha, kwa sababu sio jamii ndio inataka kuoa, ni watu wawili, msichana na mvulana wanataka kuoa ili waanzishe familia. Na ikiwa sasa wazazi wa msichana wameitisha tuseme milioni 4 ambazo mvulana hana, basi utapata kwamba mahusiano yaliyokuwepo ya upendo baina ya hawa wawili yatadidimia, na hata pengine huenda mvulana akasema basi sasa sikuoi, na hiyo haitakuwa vizuri.
Labda tukiangalia Uganda, hili ni tatizo kiasi gani?
Hili ni tatizo kubwa sana hapa nchini, kwani kuna vijana wengi sana ambao wangependa sana kuoa, lakini kwa sababu ya hiki kizingiti cha kulipa mahari kwanza ndipo uoe, iwe ni kiutamaduni au ni kanisani, wengi wao wanabaki waseja, hawajaoa, na wasichana nao pia wamebaki hivyo hivyo bila kuolewa.
Tukiangalia tunaona bunge limeingilia kati. Unadhani linaweza kupata uwezo wa kubadili utaratibu huu?
Ndiyo, kwa sababu hawa wanabunge wanawakilisha wananchi, na tujue kwamba wengi wa wananchi ni hawa vijana. Kwa hivyo ikiwa wataweza kuzungumza na hawa vijana, nina hakika na imani kwamba wengi wao wataunga mkono kuondolewa kwa mahari katika ndoa.
Naam, asante sana Skylet Mbecha kutoka huko Uganda. Uchina ina tatizo kubwa la muongezeko wa baiskeli zilizotupwa au kutelekezwa. Baiskeli za kukodi ni sehemu mojawapo ya mipango mikubwa inayoendelezwa nchini Uchina. Ingawaje utumiaji wa baiskeli hizo hausaidii kupunguza uchafuzi wa hewa, hata hivyo, wakati zimefungwa haziendeshwi, kuna athari zake za kimazingira. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Inaweza ikafikiriwa kwa makosa kuwa uwanja huu ni wa maua, lakini angalia kwa karibu zaidi.
Hili ni zao sio la mimea bali ni la mabati na mpira. Maelfu kwa maelfu ya baiskeli yamezuiliwa katika jiji la Wuhan. Utumiaji baiskeli wa pamoja umeingia kwa kishindo Uchina. Kwa kupiga simu tu baiskeli hizo zinaweza kukodiwa na halafu zikaachwa mahala popote pale. Miji ya Uchina imejaa baiskeli nyingi, mamilioni ya baiskeli hizo, yakiungwa mkono na vitega uchumi vikubwa. Makampuni kadhaa yamekuwa yakipigania soko la hisa, yakiifurika miji kwa mamilioni ya baiskeli. Hali hiyo ikisababisha uzibaji wa njia za waendao kwa miguu na mafuriko ya baiskeli zilizotelekezwa hapa na pale, karibu kila sehemu unayoitazama. Katika baadhi ya miji, wakuu wa serikali wamechoshwa na hali hii. Jambo la kusangaza ni kuwa nyingi ya baiskeli hizi ni mpya kwa kweli na hazitumiwi sana. Sahau kufurika kwa soko la hisa na la uuzaji wa majumba, huu ni mfuriko wa utumiaji wa pamoja wa baiskeli za Uchina. Lakini Uchina inakabiliwa na changamoto kubwa kabisa za usafiri: msongamano wa magari, uchafuzi sugu wa hewa na hali mbaya ya afya. Miji ya Uchina bado inazihitaji baiskeli hizo.
Kuna haja ya kuwepo mfumo wa kudhibiti ukuaji wa viwanda vya baiskeli, lakini kwa jumla, ukiangalia nyuma, miji inataka aina hii ya kusafiri kwa sababu inapunguza uchafuzi wa hewa, unapunguza msongamano wa magari.
Huku mipango ya utumiaji wa pamoja wa baiskeli ikiwa inafika kwenye miji zaidi kote duniani, mafunzo sasa wanasema yatakuwa yamefunzika. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Tunakwenda kwake Dayo Yusuf na michezo. Dayo, karibu.
Asante Mariam. Mkwaju wa Kylian Mbappe katika nusu ya kwanza imewasaidia Wafaransa kuwadhibiti Peru na kuisukuma nje ya shindano hili nchi hiyo ya Amerika Kusini. Ufaransa sasa wamejihakikishia nafasi katika awamu ya 16 ya mwisho, japo Peru walirudi nusu ya mwisho wakiwa na mikiki na wamepeleka mbio. Wafaransa hao hawakufanikiwa kutikisa wavu hapo japo kwa bao moja kusawazisha ambalo lingewasaidia kukosa kuondolewa. Na ilibainika wazi kwamba uwepo wa Olivier Giroud uwanjani uliinua gemu ya Wafaransa ikilinganishwa na mechi yao dhidi ya Australia iliyokuwa na mapungufu upande wa mashambulio, japo walishinda 2-1 katika mechi hiyo. Australia wao walifanikiwa kuwazuia Denmark kwa sare ya 1-1, na hivyo ina maana wanaendeleza matumaini ya kufuzu ya awamu ya mtoano. Waafrika bado wanaloweka na habari za kuondolewa kwa Misri na Morocco kutoka kombe la dunia, lakini ni jukumu au ni kwa kijumla timu zote za Afrika zimekosa kufikia viwango vya mechi vilivyotarajiwa, hasa katika mechi zao za ufunguzi katika makundi nchini Urusi. Nigeria ndio walioharibu zaidi mechi yao dhidi ya Croatia. Wameweka rekodi mbaya duniani za kufungwa magoli kutokana na set piece tangu mwaka wa 94 walipoingia kombe la dunia mara ya kwanza, ikiwemo bao la kujifunga wiki iliyopita. Etebo aliyejifunga bao huenda akaondolewa kutoka kikosi cha hapo kesho, lakini Ahmed Musa bado atakuwepo. Baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam wameelezea maoni yao.
Morocco walicheza vizuri, wamecheza mpira mkubwa sana. Wana attack vizuri, lakini kikubwa ambacho naamini kilichotutoa katika mashindano haya ni game plan. Tulilack game plan. Yaani timu nyingi zilikosa game plan. Wafungaji hawana commitment. Hata wale ma professional ambao tulikuwa tunategemea kwamba watafanya vizuri katika mechi ambazo ili tuweze kufuzu hawajafanya vizuri kwa sababu hawana commitment. Hiyo ni moja, na pili hawajaonyesha ushirikiano, hawajacheza kitimu kabisa.
Kuna timu baadhi ya watu walikuwa wametoa nafasi sana kuweza kusonga mbele, mfano Misri watu waliipa nafasi sana, lakini haikuweza kufanya hivyo. Hiyo kutokana na baadhi ya wachezaji. Kwanza nadhani tegemeo lao kubwa ilikuwa Salah. Salah mechi ya kwanza kocha hakuweza kumchezesha. Mimi ningezani hata dakika 10 angempa zile zingeweza zikawasaidia kuwapa morali wachezaji wenzao wakapata ile suluhu kwenye ile mechi, lakini bahati mbaya walifungwa.
Nigeria anaweza kushinda akiingia kwenye mechi na kujiamini na pamoja na kutokata tamaa na kucheza kwa matumaini.
Nigeria nadhani kesho ina kigingi kikubwa ambacho inakutana nacho ni Iceland, ni wagumu sana, lakini natumaini labda wanaweza wakatuinua tena wa Afrika tuweze kufika mbali.
Game ya kesho Nigeria wakifanya vizuri wanaweza wakashinda kwa sababu Iceland obviously wanacheza kitimu. Kwa hiyo Nigeria nao watakao wacheze kitimu kwa sababu wao wana nguvu na wachezaji wenye akili.
Nam, tukiondoka Misri sasa, Kenya imemfuta kazi kocha wa taifa wa Raga Sevens. Katika taarifa iliyochapishwa katika mtandao wao, shirikisho la kusimamia raga nchini humo imesema kwamba wameafikiana na Innocent Simiyu kukatisha mkataba wake mara moja. Hii ni baada ya kuzuka zogo kati ya wizara ya utalii nchini Kenya na shirikisho hilo, ambapo waziri wa utalii alitangaza kusitisha ufadhili wote kwa timu hiyo ya Raga Sevens. Hatua hiyo imefuatia madai kwamba shirikisho hilo lilikosa kuwalipa wachezaji marupurupu yao, ambapo na wao kwa hasira wakakataa kuvaa jezi zilizo na nembo ya kuuza utalii wa Kenya wakati wa mashindano nchini Ufaransa. Simiyu amechukua lawama kamili kwa hatua hiyo. Hata hivyo, shirikisho la raga Kenya limeeleza kwamba sababu ya kukosa kulipa marupurupu hayo ni kucheleweshwa kutolewa fedha hizo na wizara ya utalii. Haya yanatokea wakati timu hiyo inajiandaa kwa kombe la dunia raga nchini Marekani mwezi ujao. Ni hayo katika michezo. Sasa narudisha kwake Mariam.
Asante sana Dayo. Na sasa basi tuangalie ujumbe ambao umetuandikia katika mtandao wetu. Tulikuwa tunazungumzia lile swala la mahari na ndoa za kifahari. Amina Kibangali anasema kwamba sheria hiyo ni nzuri na sio nzuri kwa vile inaingilia uhuru wa binafsi wa kufanya maamuzi au matumizi. Naye Bigirimana Saidi wa Burundi anasema acha serikali iingilie swala hilo, maana sisi wa Afrika tuna mila na desturi za uharibifu wa uchumi, mahari makubwa wakati maisha yenyewe ndio hayo magumu. William Isongongalimo anasema swala la wanandoa katika upande wa mahari huwa ni maelewano ya wazazi na sio kuweka sheria ya kiwango. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasar, ni taarifa kuu hii leo. Rais Trump ametangaza kwamba ameagiza mashirika ya serikali kuziunganisha tena familia za wahamiaji baada ya kuvuka mpaka na kuingia Marekani kutoka Mexico. Amechukua hatua hiyo siku moja baada ya kubadilisha msimamo wake kuhusiana na sera ya kuwatenganisha watoto na wazazi wao hapo mpakani. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema kuna uwezekano wa kuwa na serikali ya mseto ikiwa chama chake hakitaweza kupata ushindi wa moja kwa moja katika uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumapili. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Mariam Omar, kwa niaba ya mwenzangu Dayo Yusuf nasema kwa heri na lala salama.